Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ninyi kama wazazi mna admit nini hasa katika hili, kwa sababu ninyi ndio watu mlioshika pia maisha yake, kwa sababu yeye sawa ni mchezaji wa mpira, ana maamuzi yake, lakini ninyi kama wazazi mnasemaje?
Mimi upande wangu, ushauri wangu mimi kama mimi, Feisal si ameshacheza Yanga,
Amecheza ndio.
ameshacheza na Azam.
Ameshacheza na Azam.
Kama Azam atakuwa amemalizana, amekubaliana na timu nyingine yote atakuwa amekubali. Mimi ushauri wangu na kama atakubaliana na Azam, kwa sababu ni mchezaji wao. Kama Azam wamembariki, wamempa baraka zote, wanamruhusu kutoka. Afadhali aende upande wa Simba, angalie maisha mengine, kwa sababu kule Yanga si ameshapitia. Kwa nini arudie tena kule? Na ameshapita, ameshajua life ya pale. Azam nao ndio anacheza mpaka leo, ni mchezaji wao. Kwa hiyo sasa hivi iko haja kuangalia upande wa Simba. Iko haja kuangalia upande wa Simba.
Ameshacheza Azam, hakuna kipi ambacho pengine tunakifahamu kwa kwake. Unataka zaidi aende akacheze Simba. Kwa nini unataka aende Simba na sio Yanga?
Sasa kule si ameshaanza, si amecheza?
Lakini si ndo ofa zinaenda.
Kwa nini arejee tena? Kwani hiyo ofa ambayo wametoa si timu nyingine inaweza kutoa? Kama FAR Rabat inaweza kutoa hiyo ofa, Kaizer Chiefs anaweza kutoa hiyo ofa. Hata Berkane wakiamua anaweza kutoa hiyo ofa, hata Simba anaweza kutoa hiyo ofa. Kwa hiyo hata choice, lakini sio kurudi kule ambako alitokea mwanzo. Anarudi kufanya nini?
Ni kwamba kama babake wewe Feisal kurudi kule alikotokea, unadhani kwamba ni kwa sababu labda alishacheza, alishafanya kila kitu, ama ni kwamba kutokana na mazingira aliyopitia huko nyuma,
Haya mazingira ambayo aliyopitia mimi sitaki kuyazungumzia. Sitaki kuyazungumzia kabisa.
au ni mapito tu kwenye maisha?
Mimi sitaki kuyazungumzia kwa sababu yanamtokea kila mtu. Ni kawaida hiyo. Hata wewe mke wako akiwa ameamua amekukataa, amekwambia mimi sitaki kuishi na wewe tena, akiwa ameondoka utamsema kwa ubaya. Ndio utakuwa bado unamhitaji.
Mimi mke wangu siwezi kumsema kwa mtu.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni kawaida ile, mtu ambaye unamhitaji bado na akaamua kuondoka na bado unamhitaji, utamuongelea tu mabaya. Ushaelewa? Utamuongelea tu mabaya. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo haya nyuma sasa kuiongelea ambayo kuna nini na nini sizungumzii sana huko.
Lakini concern yako ni kwamba tu Feisal asirudi kule kwa sababu tayari ashacheza, ila sio mapito aliyopitia, sababu ile ni funzo pia.
Of course. Sio masuala. Yale mapito ayaache, kama amepita ndio amepita. Angalie maisha mengine.
Yes, of course wanasema pia kwenye maisha lazima atokee mtu mmoja kama daraja la wengine. Kwa maana leo inawezekana Feisal Salum alirevealed namna ambavyo labda life ya wazawa ilikuwa, kwa maana hawalipwi kama ambavyo wanalipwa wageni. Leo hii watu wanalipwa kwa sababu inawezekana yeye alitumika kama daraja mara baada ya kukaza katika eneo hilo. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake kwa kile ambacho alikifanya. Of course inawezekana kwamba watu wengi walikuwa hawapati pesa vizuri. Sasa watu wanalipwa kwa sababu hata yeye alifungua njia na vilabu vinaingiwa na hofu kwamba okay, tukifanya tu hivi hata mtoto kijana ataondoka na ataenda sehemu nyingine, aende sehemu nyingine, asiende Yanga. Sasa pengine hizi ofa bana zinafanywa kimya kimya, na mimi mara nyingi huwa najua wanaohusishwa zaidi ni familia, lakini pia anahusishwa mama, unahusishwa wewe Babu Ali. Mara nyingi sana wewe ni mtu wa karibu wa Feisal Salum. Hizi ofa ambazo zinazungumzwa mitandaoni na hizi tetesi ambazo zinazungumzwa mitandaoni, bila shaka unazifuatilia.
Naona, mimi naona.
Hizi zinazozungumzwa zina uhalisia ama kuna namna ambavyo watu wanatengeneza credit nani content tu wapate pesa?
Mimi nahisi labda ni contact, kwa sababu kama zingekuwa zinahalisia ingekuwa mambo yameshamalizika. Lakini hata hivyo ukiacha hayo, kuna kitu kimoja unajua bwana, Feisal bado ni mchezaji wa Azam Football Club.
Ana mwaka mmoja
Sawa. Sasa sidhani kama kuna kitu kitafanyika chochote bila wale Azam wao kuridhika au kutokuelewana. Kwa hiyo hata ikifika stage imefikia hivyo na 1 2 3, Azam nao watahusika kumaliza hilo swala, kwa sababu lazima nao watoe baraka zote. Ushafahamu eh?
yeah. Nimemsikia afisa habari wa Azam anasema kama mchezaji bana ametamani kwenda kucheza sehemu nyingine kutokana labda na kuendelea kuboresha status yake na future yake, wao wako tayari kukaribisha mazungumzo mezani kutokana na mkataba ambao waliwekeana. Lakini pia kama mchezaji amedumu katika kikosi chao na amewafanyia mambo mazuri, huwa hawambani pia mchezaji kuondoka. Mara nyingi huwa pia wanamruhusu kwenda free kama ambavyo walifanya kwa Salum Bakar Salum Sure Boy. Feisal Salum amewafanyia Azam mazuri. Let be honest, hata kama Azam hawajafanya vizuri kimataifa, lakini aliyowapeleka CAF Champions League ni Feisal Salum sana.
Unadhani Simba akiwa anamtaka Feisal Salum pale watamwekea vipengele vigumu kwenye mkataba kwamba bwana tunataka mzigo kiasi fulani ili aondoke? Unadhani kuna vikwazo vya namna hiyo?
Sidhani kama kuna vikwazo, kwa sababu mimi naamini hata wewe Feisal mwenyewe hajai kuenda kuwafuata Azam kuambia kama mimi kuna 1 2 3. Hakuna hicho kitu hajafanya. Na ingekuwa ameenda kuambia ungeweza kusikia. Lakini kwa sababu Feisal si anajua sheria na anajua yeye yuko vipi na anajua contract yake iko vipi. Kwa hiyo kama anajua contract yake iko vipi, ina maana anafanya kazi yake. Na hawezi kufanya kitu ndani ya contract ya mtu. Ukiwa na mkataba wa mtu huwezi kufanya mambo ya ajabu ukakiunga ule mkataba. Kwa hiyo mimi naamini the end of the day tusubiri hii ligi imalize NBC kwanza. Sasa hivi tukimaliza ligi ya NBC nafikiri tunaweza kujua chochote kinachoendelea, lakini wakati bado ligi inaendelea sasa hivi ni uongo.
Ni rumors.
Tutakuwa hatujaekana.
Lakini hizi timu zinamfuata ni kweli?
Of course yule mchezaji mzuri, yule mchezaji mzuri hawezi kukosa kufuatwa na mtu yote.
Lakini kama kumfuata wanamfuata.
Kila mtu anahitaji huduma ya Feisal. Sio timu hizi tu, timu nyingi tu.
Timu zipi zingine?
Timu nyingi tu. Si nilikwambia hapa kuna Kaizer Chiefs, kuna Pharaoh.
Juzi nilimuona Nabi hapa.
Of course hata mimi nilimuona.
Alikuja kukamilisha deal ama?
Siwezi kujua, labda alikuja Nabi si ameishi Tanzania. Kwa hiyo maybe pengine ametamani
Niliwaona, lakini niliona Chemba. Mlikuwa mnaongea nini?
na Nabi. Nabi naye alikuwa hatujawahi kuongea, tulisalimiana kama kawaida.
Au ni familia?
Tulikuwa tumekaa karibu, ni kweli mimi na yeye tulikuwa tumekaa sehemu ya VIP together na tukasalimiana kama kawaida, lakini hatukuongelea lolote.
Juzi, asante.
Just salamu.
Juzi wakati wa mechi ya fainali ulikuwepo, na kwanza mimi nikupongeze. Unajua lazima mtu mpongeze akiwa hai eh? Mimi nimekufahamu kwenye kazi, uchisharikaji wako. Nimekuwa Zanzibar mara kadhaa. Ile mechi dhidi ya Stellenbosch nilikuwepo, niliona hatujapata muda wa kusalimiana, ulikuwa resi. Wewe ulikuwa unaangalia kwamba yule ndo friji kwa sababu umekuwa ukinifuatilia pia YouTube. Lakini kazi unayofanya ni kubwa kuhakikisha una masuala yote ya transportation pale, unaenda kupokea wageni, unawaisha wa Simba pale na mambo kama hayo na wageni wengine wote. Hata juzi ulimpokea pia kocha wa Azam Rachid Taoussi na wengine. Unafanya kazi kubwa sana kwenye huu mpira. Kwa hiyo unajua vitu vingi sana kwenye huu mpira. Juzi bana Azim Dewji aliongea kitu. Alikuwa mfadhili wa zamani wa Simba. Mara baada ya fainali ya Simba dhidi ya wale jamaa RS Berkane, akaulizwa akasema Feisal anakuja Simba. Alisema haya maneno, na Azim is one of the icon ya Simba Sports Club kwa sababu 1993 aliwapeleka Simba fainali dhidi ya Stella Abidjan, lakini hawakufanikiwa katika uwanja wa Uhuru. Kwa neno lake akizungumza inatengeneza pia notions kwa watu kwamba is it possible kwa Feisal kwenda? Leo hii wewe umesema unatamani kuona Feisal anaenda Simba, asiende hizi timu. Ile kauli ya Azim ina lolote ndani yake?
Kauli ya Azim, labda Azim kuna kitu kaona upande wake yeye, lakini mimi siwezi kuliongelea hilo kwa sababu mimi naheshimu Azam Football Club kwa sababu ile ni mchezaji wao na wana contract naye na naishi nao vizuri, kwa sababu sitaki nizungumze kitu nika watu wakanielewa vibaya. Azim mimi kaongea hivyo, mimi siwezi kuliongelea hivyo kwa sababu najua nini maana ya sheria ya michezo na najua nini maana ya sheria ya mchezaji katika klabu yake. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia hilo wakati sijaona kitu chochote. Kwa hiyo Azim ana haki yake ya kuzungumza nalo litakaye kwa sababu yeye yuko free. Kwa hiyo yuko huru.
Yuko yes, while yuko free, yuko huru.
Lakini mimi upande wangu mimi naongea, mimi upande wangu naongea kiuhalisia.
Wewe umefungwa.
Naongea kiuhalisia ile ambalo nimeliona. Kuhusu swala la pesa siwezi kuliongelea jingine lolote ambalo sijaliona ambalo limetokea.
Hii tunaoambiwa sasa, jamaa Feisal anatembea na najua unaongea kisheria sana. Mitego unaoikwepa friji bovu, mishale unaoikwepa ni mizito mno. Ingekuwa mtu mwingine kukaa kwenye hicho kiti leo, jasho lingeshamtoka. Lakini mimi nikupongeze, nikupe kongole kwa namna ambavyo mishale unaikwepa na unafanikiwa. Wewe ni kama nungunungu bana. Nungunungu akipikwa anaingiza kichwa hivi. Kwa hiyo hongera sana. Feisal tumeambiwa sasa hivi bana anatembea na mikataba. Anatembea na mkataba wa Yanga, anatembea na mkataba wa Simba. Mkataba wa Yanga unasema milioni 40 mshahara ambao utakuwa na bonus akifunga goli na akitoa assist, lakini pia kuna milioni 700 ambao anawekewa pale kwa ajili ya kwenda kununua ule mkataba wake kwa maana pale Azam FC. Lakini pia Simba Sports Club unaambiwa ameweka milioni 850, huku pia wakiwa wameweka mkataba wa milioni 50 kwa mwezi kwa maana salary ya Feisal Salum, huku pia ikizungumzwa kwamba Feisal Salum Atakuwa anapata bonus, hoteli, gari kali na vitu kama hivyo. Mikataba imefikieni mezani, imekuja mezani kwenu ama ni anatembea nayo kwenye mabegi yake?
Mimi ndo kwanza nimekusikia wewe sasa hivi unazungumza hilo.
Ah, Babu Ali.
Nimekusikia mimi ndo nimekusikia unazungumzia hiyo kama kuhusu kuna mikataba anatembea nayo kwenye gari.
Come on Babu Ali.
Na mimi ninavyojua mara nyingi Feisal mambo yake yote lazima atamwambia bi mkubwa wake.
Basi mpigie simu hapo.
Na akimwambia bi mkubwa wake na mimi nitajua. Kwa hiyo mimi baba watoto kasafiri yuko nje ya nchi sasa hivi.
Mpigie mama watoto Simba. WhatsApp zinapokea.
Sasa hivi yuko kwenye mazingira ambayo hawezi kupokea simu. Najua yuko wapi.
Simu yako anashika chapu, si baba.
Yuko mazingira mengi, yuko sehemu ambayo yupo, sehemu ambayo yupo nikimpigia WhatsApp call direct hawezi kuongea.
Lakini tumekudokeza. Lakini si mnaongea kama familia, as a family.
Na chat naye voice recording, yeah, of course, lakini mida yake mara nyingi inakuwa usiku. Anakuwa anatulia.
Hajakudokeza chochote kuhusiana na mikataba ya pesa.
Hamna, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu na lazima ataniambia. Mpaka sasa hivi hakuna kilichoendelea.
Mmeambiwa msiongee chochote na mwanasheria, mmebanwa.
Hamna, hajatuambia mtu kitu, lakini mimi naongea kiuhalisia, hakuna chochote ambacho nimekiona na ambacho kimetokea mpaka muda huu.
Lakini hizi habari zinavuma sana upande wa Kariakoo.
Habari zinavuma kila sehemu, yani pande zote mbili zinavuma. Kwa hiyo sisi mimi nimetulia naangalia tu.
Angalia hiyo movie.
Naangalia. Kwa hiyo mimi na sipendi kukuficha, mimi napigiwa simu nyingi tu na watu.
Unawajibu kama hivyo ambavyo unaongea na mimi au hujawahi kuongea kabisa?
Naambia ninachowajibu, naambia mimi nimekusikia wewe unazungumza, mimi sina taarifa yoyote. Ndio ninavyowajibu. Yeah, kwa sababu sitaki kuzungumza taarifa ambayo si ya kweli.
Haina uhakika.
Yeah.
Sababu wewe ni icon, wewe ni mtu mkubwa.
Kwa hiyo mimi mara nyingi mtu akiniambia naambia hicho kitu hamna.
Wewe ni public figure bwana.
Yeah, naambia hicho kitu hamna na sijawahi kusikia. Kwa hiyo watu wananiambia nakwepa, lakini sikwepi, naongea kiuhalisia.
Ila ndani unajua.
Siwezi kujua ndani, nitajua vipi ndani wakati nimeshaongea silielewi hilo swala.
Yaani hapo kisheria ni kwamba unatengeneza daraja alafu unawaacha watu dilema, kwa sababu Azam wana mkataba na Feisal wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini mkataba unaweza hata ukiwa na miaka mitatu mkataba unavunjwa tu. Nimeambiwa Mohamed Dewji sasa hivi Fadlu Davids amemwambia moja ya vitu ambavyo navihitaji ni Feisal Salum. Yaani sawa utaniboreshea mkataba ili nisiondoke, kuna timu zinamfuata pale Fadlu, lakini amemwambia namhitaji Feisal Salum kama mbadala wa Jean Charles Ahoua katika eneo la mwisho namba 10, kwa maana anatamani zaidi kupata mnyumbulifu kama Feisal Salum. Na Mo amesema vyovyote, mchezaji yoyote mnayomtaka niko tayari kutoa pesa. Na of course yule ni bilionea, kijana Afrika namba 1, kwa hiyo hela hiyo ipo, ana uwezo wa kufanya chochote. Juzi amezungumza moja ya wasimamizi wake Jasmine Razak. Unafahamu mama yule?
Namfahamu. Namfahamu.
Eh?
Namfahamu.
Si mnaongea vizuri?
Yeah.
Sasa Jasmine Razak anaulizwa na moja ya chombo kwamba kuna taarifa ambazo awali zilisema kwamba Feisal Salum katika mkataba wake kuna kipengele kinasema kama ataondoka Azam na ataenda klabu nyingine hapa nchini, lazima Yanga wapatiwe bilioni 1, Azam wampatie Yanga bilioni 1. Yaani kwa maana Feisal hata kama amenunuliwa milioni 700 na Azam, lazima Azam waingie mfukoni wampe Yanga bilioni 1 kwenye mkataba. Sasa juzi anapigiwa simu Jasmine Razak akasema hiyo haipo kwenye huo mkataba. Hawa wanaotengeneza hizi habari kina nani? Na ni kweli kwamba kuna mkataba na mnaoongea hiyo?
Mimi kwanza mkataba wake sijawahi kuchungulia.
Pesa.
Mkataba wake atabakia kwa kwake yeye. Unajua mkataba ni kama passport yako.
Kweli.
Mkataba ni kama passport yako. Passport yako inabakia kwa yako wewe tu. Ni kwa matumizi yako wewe mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo ni sasa na passport yako ambayo anatakiwa kuiangalia ni immigration officer, then mkataba wako ambaye anaweza kuangalia ni mwanasheria wako. Mwingine ukiamua kumuonyesha ni wewe mwenyewe kwa mapenzi yako.
Ndio.
Lakini hii inatakiwa ni personal yako wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ukifahamu mapenzi yako, kama umeonyesha wife wako, ni mahaba yako wewe. Lakini ile ni kama immigration officer anatakiwa kuangalia passport yako, ndio yeye anatakiwa kuhusika kuangalia iko sahihi haiko sahihi.
Ndio. Ndio.
Na mkataba anatakiwa kuangalia mwanasheria wako ambaye ana deal na yeye kwa kila kitu katika mambo yako.
Ndio. Kwa Yasmin Razak kufahamu mkataba wa Feisal Salum kuhusiana na hiyo bilioni 1 haipo, yeye ana deserve kuzungumza kuliko wewe.
Maybe
Sababu yeye ana mkataba ule anausoma na yeye amemsaidia katika masuala mengi ya kisheria.
kama yeye kaongea hivyo, basi yeye atakuwa anajua zaidi.
Lakini kwa nini awekewe mkataba hivyo kwa?
Sijui vipi, lakini kama huyo mwanasheria wake kaongea hiyo, inaweza kuwa huyo yeye ndo anajua zaidi. Ndio maana nikakwambia mkataba anajua mwanasheria na mhusika mwenyewe personal.
Wewe kama baba, sasa tumalize Feisal Salum msimu huu kama endapo hutaona amevaa jezi nyekundu na nyeupe akavaa ya kijani na njano, utakuwa kwenye hali gani?
Siwezi kujua kwa sababu yule mchezaji popote anaweza kufanya kazi, lakini mimi ushauri wangu mimi, Sehemu ambayo umeshafanya kazi na umeondoka na umeenda sehemu nyingine, jaribu kuangalia upande mwingine, inakuwa beta.
Unadhani Feisal akienda Simba anaweza akaenda kusaidia kitu, akaofa kitu gani, na yeye pia kwenye career yake kitu gani kitaongezeka?
Feisal ni mchezaji mkubwa, akienda Simba, Feisal Simba itakuwa inatisha. Feisal akienda Simba itatisha kwa sababu Simba inahitaji huduma ya Feisal. Wanamtaka mtu kama Feisal. Kwa hiyo anapoenda pale Simba itabadilika pengine tofauti na sasa hivi.
Nafasi hiyo ataweza kuipata kwenye first 11, maana tayari watu washashikana pale.
Feisal anacheza timu yote Tanzania, hata Europe anaweza kucheza Feisal kwa sababu kiwango hicho anacho.
Hata Europe.
Yeah, of course anaweza kucheza.
Wewe unaungana ile kauli ya Emmanuel Amunike, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Nigeria huyo, alisema Feisal Salum akituliza kichwa anacheza hata Barcelona.
Yeah, kwa sababu mpira anajua. Mpira anajua.
Kwa hiyo aende Simba kama daraja la kumpeleka Europe.
Yeah, of course, kwa sababu Simba katika timu za Tanzania ambazo timu ambayo haina mambo ya kumkaba mchezaji ni Simba Sports Club.
Ndio.
Simba hata kama amekusajili mwaka huu, ndani ya miezi 6 ikija ofa nzuri wamekubaliana na hawa na kutoa tu.
Hata miezi 6 tu.
Hawana shida. Ni watu ambao wanapenda maendeleo ya mtu. Hawana ile mambo ya kumkaba mtu yani.
Yanga.
Yanga mambo yao siwezi kuyajua, sitaki kuongelea. Mimi naangalia jinsi ile, kwa sababu mimi naangalia jinsi wachezaji walipokuwa wanaingia. Nimeona hayo wachezaji wengi tu wa Simba ambao walienda pale then wakapata contract nje, wameenda baadaye kumaliza kule, wamerudi tena pale wakaendelea na wamewapokea.
Ndio.
Hao wengine sijawahi kuona mambo yao.
Simba wako free kuachia wachezaji.
Yeah, Simba kidogo wanaishi kizungu zaidi.
Wow, wanaishi kizungu, umeongea vizuri, lakini pia kimataifa Simba utofauti wao na timu nyingine hasa kwenye rank wako nafasi, lakini pia ushindani wao wa ile back to back pengine inaweza ikamuinua na ikawa favorite zaidi kwa Feisal tofauti na sehemu nyingine.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Timu zote wanashiriki ma CAF Champion, wanashiriki Confederation.
Yes.
Timu ambayo naiogopa kwa Tanzania ni Simba. Huo ndio ukweli, tukubali tukatae.
Na timu zote za shirika, lakini timu inaogopa ni Simba.
Wanaiogopa Simba kwa sababu Simba ni mjanja katika haya mashindano na amefanya maajabu mengi tu. Sawa. Kwa hiyo wao timu zote wakiwa wanacheza wanajua bado wanacheza na Simba bwana. Yaani wanakwambia hata watoto wale ambao wamezaliwa miaka 20 iliyopita kimataifa, 20 sio 20, 20, 25 wanajua Simba tu. Wengine hawajui kwa sababu walikaa miaka mingi hawajacheza hayo mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo almost watu wengi wanajua Simba ni timu ambayo inatisha na wanaelewa wenyewe. Na kama hakuna mbinu zote zinazofanyika katika mipango hii, Simba alikuwa anatoboa tu mara hii.
Kwenye ile ambayo wacheza juzi na Berkane kuna mbinu chafu nje ya uwanja.
Yeah, alikuwa anatoboa, lakini mipango simefanyika, simeonekana, ndugu mwandishi, imeonekana hiyo kila tukaona.
Na mimi nimeona.
Yaani Simba ilikuwa mechi anatoboa, lakini ndio hiyo wale hawezi kukubali East Africa, wale wako nafasi ya chini kuliko East Africa, hiyo ngumu. Lakini kila kitu tumeona na mambo yametokea, ndio hivyo.
Kwa mfano Feisal Salum angekuwa Simba pale, zile nafasi zinazopotea angezikuwa anaziweka.
Si fair mpira anajua.
Kuna nafasi ile ya Kapombe ile ya mwisho ile, we watu wakashika vichwa
Hata Kapombe alijitahidi, lakini this is game kwa sababu hata kuna mechi kibao Kapombe anasaidia Simba.
ambayo alitokea, sure.
This is a game, mimi nasema ni part of game kwa sababu alijitahidi, lakini kuna mtu aliingiza mguu pale, referee aliona, lakini referee akakausha.
How can you differentiate between Feisal and Jean Charles Ahoua when it, kama ndio muda ule wa kucheza kupewa nafasi?
Mimi namwanzisha Feisal.
Na unamtofautishaje na kwa nini unamwanzisha Feisal?
Feisal anaweza kwanza, Feisal anapiga mbali. Feisal anapiga mbali, anaweza kupiga mita 50 na kupigia kitu na anakufunga. Sawa? Alafu Feisal ball nature bwana. Mpira wake nature. Sio kama sio kusema huwa achezi vizuri, anacheza vizuri na lakini Charles Ahoua na Feisal na wakikaa pamoja ndo kabisa utaona shughuli utaiona.
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa kwa sababu huyu anaanza, huyu anamsubiria, ndio hivyo.
Sasa Mutale atacheza wapi?
Atacheza naye kama mchezaji, hamwezi kucheza nyote katika timu. Lazima kuna game, kuna kupumzika, kuna mechi za rough game unamtia mtu wa rough, kuna mechi za soft unamweka mtu wa soft. Hamwezi kucheza zote. Wachezaji wanatofautiana, kuna yule ambaye anacheza kwa high speed, kuna mwingine anacheza kwa low speed. Kwa hiyo kama kocha unatakiwa uwe mbunifu wa kumjua mchezaji huyo nimweke game gani, mchezaji huyu nimweke game gani.
Feisal ana nini? Ahoua hana. Ahoua ana nini? Feisal hana.
Feisal, kifupi nimezungumzia hiyo, Feisal anacheza vizuri zaidi.
Yani in terms of technically, tactical, Feisal ana kitu gani cha kumzidi Jean Charles Ahoua?
Feisal ni mwepesi kidogo. Alafu yuko vizuri, kifupi yuko vizuri, yuko flexible, ananyumburuka sana.
Flexible.
Ananyumburuka sana.
Zile second ball zile anaweka.
Ananyumburuka sana Feisal. Ananyumburuka.
Huwa ni mgumu.
Anajitahidi naye huwa, sio mgumu, anajitahidi.
Lakini he's not much flexible, right?
Yeah, ni kweli.
Sio kama Feisal Salum ambapo anakuwa flexible.
Yeah.
Na kwa hiyo hapo inabidi tu Feisal asimame namba 10 pale. Alafu Ahoua atoke pembeni au acheze pacha.
Mimi napenda wakicheza pacha itakuwa bei nzuri zaidi.
Wataua watu.
Wakicheza pacha itakuwa vizuri zaidi.
Kuna mtu ataleta timu.
Kwa sababu kila mtu ana sifa zake. Kila mtu ana sifa zake.
Kuna watu wataleta timu kweli kwa mtindo huo?
Watakuwa hawezi kuleta.
Eh?
Hawezi kuleta, watajua wanakufa.
Yaani una Feisal, una Ahoua, Mutale amechanganya na uwalaza wake. Kule nimeambiwa kuna bwana mdogo Musa Conte linaletwa kutokea kule Sfaxien. Alafu nimeambiwa wanahangaika saa hizi kupata striker mwingine tena kule Libya. Inawezekana mtu akala 8 hapa.
Itakuwa tishio.
Hiyo Simba itakuwa tishio.
Itakuwa tishio sana.
Kwa Simba kuchukua ubingwa wa Afrika itakuwa sio kipengele.
Sio kipengele. Labda kutumike mbinu za last day, wao wenyewe wale watu wa CAF champion waandae mipango yao ambayo wanaandaa.
Ndio.
Lakini kama sio mipango ya kuandaa inakuwa hakuna ujanja janja.
Ndio. Kwa kama itatokea sasa Feisal mambo atakamilika huko na atakuja kuomba ushauri nyumbani, baba mimi ni hizi timu ziko mbili, mimi nataka nyie mniambie niende wapi, maslahi haya hapa. Wewe utamshauri aende wapi?
Kwanza mimi nitamuuliza na mimi nitamuuliza swala langu. Kabla sijamshauri nitaambia wewe mwenyewe unataka kucheza wapi? Jibu atakalonipa na mimi nitaangalia kama jibu lake liko sahihi nitamwambia okay. Nikimkuta jibu lake limeenda wrong nitamwambia no, nenda hivi, fanya hivi.
Yaani ukikuta akwambia yeye anataka aende Yanga, utamwambia nenda Simba.
Wewe nitaambia usiende Yanga. Kwa nini? Nitaambia kwa sababu Yanga umeshacheza.
Akikwambia sasa baba, maisha haya, hela nyingi hizi.
Sidhani kama hao Yanga wanaweza kutoa hela ambayo naye Simba akashindwa. Si umesema hela ambayo Simba ametoa na Yanga umesema hii.
Kwanza sasa hivi Simba anaongoza kwenye mbio hizo.
Sasa basi ataenda kwenye hela nyingi. Lakini the end of the day mpaka Azam nao wao wamekubaliana ndio itakuwa
Hawana baya Azam kwenye kuachia mchezaji baba Babu Ali, hawana baya wale.
na baada itakuwa maisha yatakamilika.
Wewe Feisal Simba anavaa.
Siwezi kujua, siwezi kuliongelea hilo. Ninaliongelea hilo mimi kuhusu ya Azam wakiwa wamekubali watamalizana tu wenyewe.
Kimzana amefurahi kule nyuma. Wewe kwa umefurahi mzo hapa. Sasa amesema kitu cha mwisho umemsikia kizungumzia kwamba kama Feisal ataenda mezani kwa kuonyesha mikataba, yeye atamwambia nenda Simba usiende Yanga.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.